Karibu Tuzo Online.
Watu si wapumbavu sana ujue. Yaani wewe hata ukiposti mayai wanaona kama unampiga dongo bosi wao. Mimi ya kazi gani nishamalizana nao shehe. Yaani hata unaposti msikiti hao washakuja, unaposti hiki, unaposti picha washakuja. Sasa hiyo picha inahusiana nini habari ya Kamwage? Wapi na wapi hiyo picha? Kwani mimi sina watu, sina ndugu, sina jamaa wenye matatizo? Inahusiana nini? Yaani ujue ni ujinga ujinga tu, wamekaa ujinga tu, roho mbaya tu. Na mwisho atajua ukweli tu. Tusubiri muda, muda ndo rafiki wa kila kitu. Muda ndo rafiki tu. Wala tusinane, muda tuwape, give them time. Muda tu. Utaujua ukweli. Mtu akiposti picha yake mnakuja Instagram yangu. Mkiposti mnaleta wenyewe huku Instagram mnakuja mnajadili. Mahanithi wakubwa ni. Sasa hivi nimewambia kabisa mtu atakayeleta maneno, mimi nina maneno machafu kuliko nyie wote huko. Pumbavu. Ndio ulioandika naingizana kingi as if mimi hiyo picha imehusiana. Mimi sihusiki na mambo hayo. Hiyo caption haina habari zenu kabisa. Mimi tushaachana, tushaagana kabisa. Mimi na nyie falfarikati farqan. Mpaka au mnaona miungu watu watakapokuwa hawapo. Mimi siwezi kufanya kazi chini ya miungu watu wewe. Mimi sio mjinga wewe. Nimetumikia club kwa heshima kubwa, kwa uadilifu na uaminifu wa kiwango cha mwisho. Kwa hiyo usinisumbue sumbue na mtayaona tu. Wacha kuniingiza kwenye mambo yenu ya kijingajinga. Pantaka mambo yenu haya. Nadhani mpira kwani ni Simba tu? Mimi mpira nikakusema nasemea timu yote tu. Vipi bwana unanifuatafuata bwana? Acha kunichokonoa bwana, nakuheshimu brother. Wewe unajua kabisa nakuheshimu. Kwa hiyo keep distance with me. Kama mtu akuheshimu naendelea kumheshimu. Usiniingize kwenye mambo yenu. Nyinyi mnajadiliana wenyewe habari zenu za mpira, sisi wengine tuna cheki tu, mnaona mnavyochaurana, tunaona raha. Sasa unaniingiza mimi na nihusu nini?